Bungeni.
Mheshimiwa Aysha-Rose Ndogoli Matembe, Mbunge wa Viti Maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokuzingatia sheria za barabarani na uzembe wa madereva wa bodaboda inatajwa kuwa ni sababu inayosababisha vifo vingi kwa Watanzania wengi, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Je, serikali ina jitihada gani za makusudi kuhakikisha kwamba vijana wote waliosajiliwa katika vijiwe wanapata mafunzo sahihi ya usalama barabarani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aysha-Rose Matembe, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Nikiri kwamba tunao wajasiriamali wanaoendesha bodaboda ambao wanasaidia sana katika kuchangia pato la taifa pale ambako wanafanya biashara zao, lakini pia wanasaidia sana Watanzania kupata usafiri wa haraka wa maeneo mafupi mafupi. Na wafanyabiashara hawa wameratibiwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia wengine wako kwenye vijiwe. Nini serikali inafanya ili kuondoa kupunguza sehemu kubwa ya ajali na kuwafanya wafanye shughuli zao kwa usalama? Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi na Usalama Barabarani wanaendelea kutoa elimu kwa makundi haya ya bodaboda kwenye makundi ambayo tayari yameratibiwa, yamesajiliwa, na kwa miongozo ambayo tumeitoa, LATRA sasa wamepewa mamlaka kusajili vikundi vyote vya vijana bodaboda ili kuwezesha kuwafikia, kuwapa elimu ya usalama barabarani, lakini pia kuwasaidia katika kufanya biashara yao kwa usalama zaidi. Pia huko mpango unaoratibiwa na kila halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii kuanzishia SACCOS na ushirika wao mdogo kwa ajili ya kuendesha biashara yao kwa usalama zaidi. Kwa hiyo serikali itaendelea kuratibu kundi hili la madereva bodaboda kwa lengo la kupeleka elimu zaidi, lakini pia kuanzishia ushirika mdogo mdogo ambao unaweza kuwasaidia kuchangia fedha, lakini pia kuonyesha maeneo ya kupata mitaji na kupanua wigo wa shughuli zao za kibiashara za usafirishaji. Lakini pia nitoe wito kwa madereva wetu wa bodaboda popote walipo, ni vyema sasa wakaamua kukaa maeneo ambayo yako rasmi, yameainishwa na halmashauri, ili iwe rahisi sasa kwa taasisi yetu ya LATRA kuwafikia na kuendesha elimu, lakini pia kuwapa fursa mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwahakikishia Watanzania kwamba eneo hili ambalo linaonekana kuwa lina ajali nyingi linaendelea kuratibiwa vizuri kama ambavyo nimesema na Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha usalama barabarani, kwa lengo la kuwafanya waweze kufanya shughuli zao kwa usalama mkubwa zaidi. Asante.